Linakumbwa na hofu ya kukabiliana na ugonjwa wa kifua kikuu huku asilimia 42 ya visa vya wagonjwa vikikosa kutambulika, hatua inayohatarisha maisha ya watu na kuzua hofu miongoni mwa watu. Hebu na tupate taarifa hiyo.
Kongamano la sita la kuangazia ugonjwa wa kifua kikuu limebaini taifa la Kenya linakabiliwa na kibarua kigumu kudhibiti ugonjwa huo, huku visa kadhaa vikikosa kutambulika na kuongeza hofu ya kuzuka kwa maambukizi zaidi.
140,000 cases are supposed to be notified in terms of TB, and we have only notified 77,000, just above 77,000. So we are missing almost 42% of patients who have TB. As we know, TB is very contagious, and if it's missed, it is in our community and it's spreading.
Jackie Kisia, afisa wa kitengo cha ugonjwa wa kifua kikuu nchini, ametoa wito kwa Wakenya kuchukua tahadhari na kutafuta matibabu wanapokumbwa na dalili za ugonjwa huo.
Patients who have cough of any duration should be tested, weight loss, fatigue should be tested for TB.
Mwito pia ukitolewa kwa serikali kuu kuimarisha vita dhidi ya ugonjwa huo hasa katika maeneo ya mashinani kuzuia athari zake.
And I call upon governors and the county governments to put more efforts at dealing with tuberculosis at the grassroots level.
We don't have adequate funding. If we compare the funding that is allocated to tuberculosis, bearing in mind that is the leading infectious killer in Kenya and globally, and the much that is allocated to diseases like malaria and HIV and COVID, TB receives the least.
Ugonjwa wa kifua kikuu au TB una tiba iwapo mgonjwa atafata maagizo ya daktari na kuzingatia dawa alizoagizwa kutumia. Washikadau wanaimani kuwa serikali itatoa hamasisho ya kutosha ili wananchi watambue athari za ugonjwa huu na jinsi ya kukabiliana nazo. Henry Tende, Look Up TV.
Gavana wa kaunti ya